Karibu tena. Sasa kazi inaanza. Kwa hiyo ninachotaka kufanya kabla hujaanza somo hili ni kukualika wewe kwenda kuangalia maelezo ya somo hili husika. Ninataka uende na kupakua vitu viwili. Kwanza itakuwa muktasari wa mradi mbegu ambao tumeuangazia kwenye somo lililopita, lakini utahitaji nyaraka hiyo ili uweze kurejea. Pili, nataka upakue mwongozo na kuuchota kwa ajili yako, mwongozo na mpango wa kazi za mradi mbegu. Nyaraka hizi mbili utapaswa kuwa nazo kwa somo hili. Nataka ufikirie kama unaenda kwenye kupiga kambi mahala na ukaanza kujiuliza akilini mwako, nini yatakuwa madhara ya kambi hii kama mlisahau kuangalia hali ya hewa, kujua aina ya nguo zinazofaa kwenye kambi hiyo, au umesahau kuleta chakula kama unatakiwa kulala kwenye kambi hiyo, au utasahau kuchukua pesa. Yoyote kati ya mambo hayo, ikiwa ukupanga, itakuwa ni janga kwenye kambi yako. Ambalo hilo hilo ni kweli hata katika miradi mbegu. Unahitajika kupanga. Na kupanga sio kinyume na Biblia. Kimsingi tukiangalia Luka 14, hiki ndicho ambacho Yesu alisema. Nikusomee. Tuseme mmoja wenu anataka kujenga mnara. Je, hatakaa kwanza na kuangalia gharama ili kuona kama ana pesa za kutosha kukamilisha? Kwa maana ikiwa ataweka msingi na asiweze kumaliza, kila mtu anayeona ataanza kumdhihaki akisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakuweza kumaliza. Hivyo Yesu anatuambia kwamba kupanga ni muhimu sana. Na jambo hilo ni kweli hata kwenye miradi mbegu pia. Katika sehemu inayofuata utaona kile tunachokiita mwongozo wa kupanga mradi mbegu. Hadi kufikia hapa utakuwa umeshapakua huo mwongozo kwa ajili yako kutizama na kwa kuangalia. Na ni fomu iliyojazwa ni ya mfano. Unaweza kuona kuwa kuna pande mbili. Sehemu inayofuata inakuonyesha kichwa cha mradi na kisha kuna mpango. Ila nataka kwenye sehemu hii nikupe maelekezo ya kuandaa mradi mbegu wako. Tizama kwenye kichwa pekee. Utaona kichwa cha mradi kina sehemu 6. Kuna tatizo. Kuna kusudi la Mungu kuhusiana na hilo tatizo. Kuna maandiko ambayo yanaunga mkono na kuthibitisha kwamba hili ndiyo nia ya Mungu. Halafu la nne, tuna mradi mbegu. Jina la mradi huo ni nini? Je, tutafanya nini kuhusu tatizo hilo? Na kisha tunauliza 5 na 6, tunauliza ni aina gani ya athari tuzionazo? Ni zipi baadhi ya athari kuu? Ni zipi baadhi ya athari za ziada? Athari hizo zinahusiana na makundi manne ya Luka 2 mstari wa 52. Athari ya awali je, ni kijamii, kimwili, hekima? Na hilo ndivyo unavyounganisha athari, kwamba zipi ni athari kuu na zipi ni athari za ziada. Kwa hiyo athari kuu ni athari jinsi ilivyo kile unachokifanya. Kwa mfano, ikiwa umeandaa shindano la soka ili kujenga uhusiano kati ya makundi yanayokinzana katika jamii, athari kuu katika hilo ni ya kimwili, kwani ndicho unachokifanya. Lakini athari ya pili ni ile unayoilenga ambayo ni kujenga uhusiano wa kijamii ya vikundi hivyo viwili. Kwa hiyo nachopenda tukifanye, tuangalie sehemu inayofuata ili kuona mfano wa mradi mbegu. Ukiangalia hili utaona ni tatizo.
Kwenye mfano huu ni watu kukojoa hadharani sokoni. Huu ni mfano wa kweli toka Uganda. Kusudi la Mungu kuhusiana na tatizo hili ni kuishi katika mazingira safi. Kisha maandiko ambayo kundi hilo ilikuja nayo ili kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya nia ya Mungu ni kutoka Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi 11 haizungumzii kuhusu kukojoa sokoni. Kinachozungumzia ni nia ya Mungu. Tuwe wasafi. Kwa hiyo maandiko unayochagua sio lazima itaje moja kwa moja shida au tatizo unalotaka kulishughulikia, lakini yanahitaji kuonyesha kwa ujumla kwamba Mungu anajali eneo hili. Namba 4, ni kikundi hiki kiliamua kufanya nini kuhusu tatizo hili? Waliamua kujenga sehemu ya haja ndogo na bafu la umma katika jamii yao karibu na soko. Mradi mbegu ulikuwa ni kujenga choo cha umma. Athari kuu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ya kimwili. Athari ya pili ilikuwa ni nini? Kulikuwa na athari kadhaa. Athari ya kijamii. Nyingine ulikuwa kiroho. Lakini sehemu ya kiroho kwenye kujenga choo inapaswa kujenga ndani, kama jinsi ambavyo wamekuwa wakijenga makanisa, kufanya usimikaji, kutia wakfu, kumshukuru Mungu kwamba anajali kuhusu eneo la usafi wa mazingira na kuwekwa wafu kwa choo kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa manufaa ya watu. Sasa nachotaka ufanye sasa ni nataka ufikirie juu ya mradi mbegu ambao unaweza kufanya. Tumia muda wa kutosha kuomba. Muulize Mungu ni tatizo gani ambalo ungependa mimi na kanisa langu kufanyia kazi. Sababu tunakutaka wewe kama ulivyo kuchukua uongozi na mshirika mwenzako au watu wengine wawili watatu kanisani kwako au rafiki, kisha mfanye kitu mnachoweza kufanya pamoja. Je, ni tatizo gani ambalo ungependa kushughulikia katika mradi huo? Kumbuka, hautasuluhisha shida yote. Pengine utapunguza tu kidogo. Ndiyo maana ni mradi mbegu mdogo. Kisha ainisha tatizo. Fikiria, ipi nia ya Mungu kuhusiana na tatizo hilo? Ni maandiko gani tunaweza kupata katika Biblia ambayo yanaonyesha kwamba Mungu anajali tatizo hilo? Kisha tutafanya nini kuhusu hilo? Je, mradi wetu utaitwaje? Usiite jina la kanisani, lakini eleza kimahususi ni nini utakachofanya. Kwa mfano, ukiwa uliandika mradi wa hapo juu kwenye njia ya kisanii, ungewezaje kusema tutashughulikia usafi wa soko letu? Hiyo haitoshi, kwa sababu hiyo haimwambii msomaji wa mpango wako ni kitu gani utakifanya. Kwa hiyo unataka kuandika kwa njia ambayo mtu anayeangalia mpango wako anaweza kusema ni nini hasa utafanya. Mfano, tutakwenda kujenga choo cha umma. Kisha ainisha athari kuu na athari nyingine au za ziada. Tutaona baadaye kwamba katika athari ya upili ya mpango wako unapaswa kupanga kuanza kujenga. Saa zingine tunazingatia sana kile ambacho tunafanya muda huo, hadi tunakuwa tunapanga kujumuisha maeneo mengine ya nia ya Mungu. Hivyo tupumzike kwa sasa, alafu wewe uendelee na kujaza kichwa cha mradi mbegu ambao unaamini Mungu anakutaka ufanye.